Kwa majina naitwa Hamisi Mikidadi Mlaponi, ni afisa masoko na mahusiano kwa umma kutoka RUWASA sehemu ya uchimbaji maarufu DDCA. Kwa hiyo katika bajeti ambayo serikali yetu ilipata, ikatengwa bajeti ya bilioni 35 kununua mitambo mipya 25 ya uchimbaji visima na mitano kwa ajili ya mabwawa na vifaa vinne vya utafiti wa maji chini ya ardhi. Kwa hiyo tangia mitambo hii mwezi wa 11 ilipozinduliwa haikuwa na nafasi tena ya kukaa maofisini, ilikuja Manyara katika wilaya ya Mbulu, na kwa bahati nzuri sana tumefanya kikao na meneja wa RUWASA mkoa wa Manyara. Kwa mwaka huu wa fedha wana takriban visima 36 vya kuchimba kwa ajili ya kutatua kero vijijini. Hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuguswa kwake, hatuna budi kwa morali tunaopata katika Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, lakini na timu ya RUWASA, mkurugenzi wa RUWASA, meneja wa DDCA, kwa morali wanaotupa kiasi kwamba hizi timu zinakaa maporini, ni watu ambao wana familia zao, wana mahitaji mengi, lakini huwezi amini wanaishi katika kempu ambazo ni humu humu vijijini. Wako hapa kwa takriban siku 14. Ilipangwa wakae siku 5, kumetokea changamoto, lakini wanasema kwamba vifaa hivi vina uwezo, ni changamoto za kawaida za kimazingira za jiolojia ya huku. Wametuhakikishia kwamba maji yapo na wanapambana kutatua hiyo changamoto ili watu wa Gedaboshka ile azma ya kumtua mama ndoo kichwani iweze kufikiwa.
Naitwa Abubakari Idi, mkazi wa Gedaboshka, kata ya Boai, wilayani Babati, mkoa wa Manyara. Changamoto ya maji kwa tunapata kwa kweli, maji yalikuwepo lakini si safi wala si salama. Na mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tunapataga shida sana maji, vyanzo vya maji vinakauka kutokana na maji yetu kusukumwa tu na nguvu za tuseme na nguvu za mteremko, lakini ishafikia mahali kiangazi basi inakata. Shida tunapata ndio hivyo, tunatumia visima vya maji vya kuchimba kwa mkono ambavyo si salama wala si safi. Kwa hiyo tunashare mara nyingine na wanyama kama mbwa, hata wanyama pori kama fisi wanakuwa wanatumia maji kwa sababu ni visima vifupi. Mwaka huu wa 2022 mwezi wa 9 na wa 10 tulipata changamoto ya kipindupindu. Kwa hiyo Wizara ya Afya ilikuja kusikia kilio chetu, walikuja na wakapima na wakajua kwamba chanzo kikubwa cha homa hiyo ni kukosa maji safi. Kwa hiyo kilio chetu kimesikika kwa ngazi za wilaya, nafikiri za mkoa na hata taifa vile vile, mpaka tunapoona mitambo ndio hii imefika hapa inashughulikia maji, yani tatizo la maji. Kweli namshukuru sana kiongozi wetu wa nchi, na akiwa ni mama. Mama ndo anajua uchungu wa kukosa maji kuliko na sisi na baba.
Mimi kwa majina naitwa Samson Shamba, diwani wa kata ya Boai. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Boai, kwanza nimepata furaha kubwa kuiona mashine aliyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kufika kwenye kata yangu ya Boai kuja kuchimba kisima cha maji ya mtandao. Ni furaha kubwa sana mimi kama kiongozi na wananchi wangu kwa ujumla tumepata mradi huu mkubwa wa maji wa mtandao. Tulikuwa na changamoto kubwa katika kijiji cha Gedaboshka kata ya Boai ya maji, na mara zote kwamba kwenye kijiji hiki huwa tulikuwa tunatumia maji ya kwenye visima vya kusafisha vya kuchimba. Hatukuwa na maji safi, lakini kwa kuja sasa kwa mashine hii ya Mama Samia kwa ujumla kweli sasa hivi tumekwenda kukomboleka na magonjwa ambayo tulikuwa tumeipata ya kuharisha na kutapika kwa ajili ya kunywa maji machafu, sasa hivi tunakwenda kuyashinda. Kaya 400 ni kama 420 hivi au na 30. Kwa hiyo watakwenda kunufaika. Hizo ni kaya. Kwa hiyo ni kama watu 2000 na kitu hivi.
Kwa majina naitwa Prosper Utailwa, niko Wizara ya Maji RUWASA, kitengo cha uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa DDCA. Mimi ninahusika na upimaji wa wingi wa maji kwenye visima vinavyochimbwa na wakala. Na hapa tumekuja kwa ajili ya kazi ambayo unaiona inaendelea hapa mbele Mbele yetu, na kama alivyosema RM manager wa mkoa, hapa sisi tumekuja kupima wingi wa maji. Hivi visima vilichimbwa visima viwili, kimoja kile kilipochimbwa ikaonekana kina maji mengi, ndio ikapelekea serikali kuweza kuchimba kisima kingine kikubwa. Na tunashukuru kwamba hivi visima vyote vilikuwa vina overflow, vinamwaga maji vyenyewe, lakini hatukuweza, ili kuweza kujua wingi wa maji ikabidi tulete pampu kubwa. Na kwanza labda tu nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Mama Samia. Kama unavyoona tumepata mitambo mipya, tumepata pampu zingine mpya, na kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Waziri wa Maji Jumaa Aweso, kwa sababu juhudi wanazozifanya ni kubwa. Na tulipokuja tulikuja na pampu ambayo ilikuwa ina uwezo, tulipokuja kupima ikaonekana ina uwezo mdogo, maana ilikuwa inatoa lita 60,000 kwa saa, ikapelekea tuagize pampu nyingine kubwa. Hiyo pampu inatoa lita 120,000 kwa saa. Kwa hiyo hayo maji unayoyaona kwenye hiyo bomba za chuma ni maji ambayo ni lita 120,000. Alafu kile kisima kidogo cha awali cha inchi 6 na chenyewe tutakifunga pampu nyingine, na yenyewe ina maana inatoa lita 32,000 kwa saa kama unavyoyaona ambayo kwenye huo mpira. Kwa hiyo visima vyote kulingana na mshuko wa maji vina uwezo wa kutumika kwa wakati mmoja.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.